Wachokonozi.
Tanzania tunaelekea kwenye maandamano tarehe 24.
Yeah.
Nguvu ya watu wanasema. Chama cha Maendeleo Chadema wametangaza maandamano ya amani tarehe 24. Hii ni baada ya serikali ya mapinduzi kutofikia mahitaji au tuseme matakwa ya wananchi. Sasa Chama cha Maendeleo kama chama kinakuja na utetezi wake. Hii kitu unaisemeaje ya tarehe 24 maandamano ya wananchi kupitia Chadema au ya Chadema, yes, wananchi kupitia Chadema.
Mimi nadhani haya maandamano ni ya huyo aliyeitisha maandamano.
Naam.
Huyo ambaye ameitisha maandamano labda ni mwenyekiti wa Chadema au anyway, mimi sio msemaji wa serikali, lakini nadhani ya maandamano ni ya huyo ambaye ameitisha maandamano.
Naam. Naam. Ni maandamano yake.
Yes, kwa sababu nilishakwambia mara nyingi kwamba unajua sisi vyama vya upinzani hapa kwetu havina sera, yaani havina hoja mahususi ambayo viko tayari kuifia.
Naam.
Kwa hiyo vinarukaruka tu na propaganda na ajenda ili kutengeneza trending. Kwa mimi naweza nikasema labda hicho chama kinataka kutengeneza trending. Kwa nini kinataka kutengeneza trending? Zamani kichama cha Maendeleo kiliitisha maandamano sana kwa miji kama Mbeya huko tulisikia, miji kama Arusha huko tulisikia watu wengine walikufa, Mwanza, miji mikubwa mikubwa, Dar es Salaam.
Miaka hiyo.
Sasa kipindi kile mwaka 2000 na bahati mbaya au nzuri nilibahatika kupita kwenye hilo vuguvugu la hivyo vyama nikiwa chuo kikuu.
Naam.
Kwa hiyo niliona walikuwa wanatafuta audience ya wanafunzi, na kwa research ambazo nilifanya mimi, wanafunzi wengi walikuwa wakishiriki mambo haya ni wale wanafunzi ambao walikuwa desperate na maisha, ambao hawana future nyingine ya kufia, hawana dreams nyingine za kuendea, kwa sababu nimeparticipate mimi kufanya research zangu kwenye hizo vikundi.
Yeah.
Wengi walikuwa ambao wana participate kwenye maandamano au propaganda kama hizo zikianzishwa na vyama vya siasa, wengi ni wanafunzi ambao walikuwa desperate na maisha.
Naam.
Sasa ile generation ambayo ilikuwa desperate na maisha sasa hivi haipo tena kwenye hiyo age.
Labda maisha unamaanisha kwamba maisha sasa ni mazuri kidogo.
Sijasema maisha sasa ni mazuri, ile generation tayari ina vitu vya kufanya. Wengi wamekuwa mabodaboda, wengi wamepata vikazi vyao vya kujishikiza wenyewe wamefanya.
Wengine serikalini wamepata kazi, wameajiriwa.
Wengi wamekuwa na vidreams vyao wenyewe ambavyo wako tayari kuvifia. Kwa hiyo mtu anaona kuliko sasa nikafie mtu, sinifie dream yangu.
Lakini hii ni kufia nchi.
Sasa mimi sijaona hoja ya msingi ya hayo maandamano ya kufia nchi, kwa sababu kama hicho chama cha Maendeleo kingekuwa na nia ya kufia nchi, basi wakati wamesema wameibiwa uchaguzi mkuu 2015 nadhani, basi wangeingia, wangeandamana, wangeitisha maandamano makubwa kipindi kile.
Maandamano ni kufia nchi. Kulikuwa kuna vuguvugu lakini la maandamano.
Lakini kwa nini liliisha? So unaona liliisha kisiasa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu hizi ni propaganda. Na ni propaganda pia kwa sababu hiyo ambayo nasema kwamba ile generation ambayo ilikuwa na hiki chama haina tena muda wa kupoteza wa kwenda kuandamana.
Yeah.
Ndio watakuwepo wachache ambao wamekuwa manipulated, wataweza kuparticipate maandamano.
Naam.
Na sio kitu kibaya watu kuparticipate maandamano. Unajua unashiriki maandamano kama hauna kitu kingine cha kufanya.
Okay.
Ila kama una shughuli zako za kufanya, saa ngapi utaacha shughuli zako uende ukaandamane sababu mtu mwingine amekuhamasisha na hoja anayoizungumza sio hoja ya msingi?
Labda unaonekana Okay.
Sijui umenipata?
Labda kwa tafiti au ufuatiliaji wako, lengo kubwa la maandamano tarehe 24 chama cha Maendeleo Chadema ni nini hasa kwa uchunguzi wako?
Mimi nadhani ni kwa sababu tunaelekea uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo watu wanatafuta namna ya kuingia kwenye masikio ya watu na akili za watu, ukizingatia kwamba all these years watu hawana hoja ya msingi ambayo inaweza ikashika watu.
Yes.
Kwa hiyo watu wanatafuta hoja ambayo inaweza ikashika attention za watu.
Naona hoja.
Unajua ni marketing, marketing na strategies.
Yeah. Market strategies. Okay.
Kwa hiyo watu wako kwenye marketing strategies ili wazungumzike kwenye vichwa vya watu, lakini kwa za chini chini ni kwamba nahisi ndani ya Chadema ni kama kuna uchaguzi unataka uchaguzi, sijui ni uchaguzi mkuu, sijui ni uchaguzi gani huko mbioni kufanyika ndani ya chama za chini chini ambazo nahisi ndizo zenyewe.
Uchaguzi ndani ya chama za chini chini hizo.
Sasa ukiangalia mtu kama Mbowe, mimi sijaona legacy yake yoyote kwenye siasa za nchi hii zaidi ya kuwa ni mtu wa kutengeneza drama.
Za nchi hii.
Mi sijaona.
Lakini ndo
Naweza nikasema kwamba Dr. Slaa pengine ana legacy kuliko Mbowe. Mbowe mimi sijaona legacy yake.
Lakini ndio waanzilishi wa chama miaka hiyo ya 92.
Alafu sio mwanzilishi, yule ni mpokeaji wa chama, mwanzilishi sio yeye. Mwanzilishi ni wakina Mzee Mtemvu, sio yeye. Yeye ni mpokeaji.
Naam.
Na mimi binafsi sioni leadership quality ndani ya Mbowe. Yani professionally me I don't see. Yani quality za mtu anayeweza kuwa kiongozi wa nchi ndani ya Mbowe mimi sioni.
Huzioni.
Sizioni. Naweza nikasema mimi pengine kwa watu wa upinzani mtu ambaye ana leadership qualities ni James Mbatia. Mbatia ana qualities za mtu wa kuwa statesman. Lakini Mbowe sioni kama ni mtu ana qualities za kuwa kiongozi mkuu wa nchi. Personally mimi sioni.
Okay, turudi hapa kwa issue ya maandamano. Serikali imelipokeaje kupitia chama chake ili swala la maandamano ya Chadema na wananchi ambao watakuwa wamehamasika?
Mimi naona na wenyewe wameingia upepo. Hicho chama cha mapumbazi zamani, cha Mapinduzi, na wao unaona ni kama wameingia upepo au na wenyewe wameamua kutumia hiyo hoja kama trending. Na nadhani wamefanikiwa kwa sababu mtu aliyenaye kama msemaji wao ndugu Makonda ni mtu wa maneno. Kwa hiyo kama lilivyo jina lake Po. Kwa hiyo nadhani wamefanikiwa kupata kitu cha kuzungumzia ambacho kitaweka pia na wenyewe kwenye trend, maana hata na wenyewe ukitoa mbali ya kumsifu kiongozi ambaye tumemwajiri mkuu wa nchi, na wenyewe hawana hoja ya msingi zaidi ya stories.
Kwenye trendi.
Kwa hiyo na wenyewe nadhani wamepata trending ya kuzungumzia kwamba bwana wanaitisha maandamano. Kwa hiyo wanatia na wenyewe naona wanatia huruma.
Wanatia neno na huruma na namna fulani.
Msiwasikilize hao, wewe njoo na hoja za msingi. Oh, sio tunaomba mdahalo, hayo mambo yatusaidii sisi bwana. Wewe njoo na hoja za msingi kwamba jamani, wala usikataze watu kuandamana.
Za msingi.
Wewe njoo waambie jamani, wale mnaoandamana sikilizeni hoja za hao watu vizuri, na sisi hoja zetu ni hizi hapa.
Naam.
Usiambie watu msingie kuandamana, maana watu wengine kama hawana kazi za kufanya, si waache waandamane.
Waache waandamane.
Kwani shida iko wapi? Maana maandamano sio kitu kibaya.
Okay. Wanadai vinaweza kuibuka hali fulani, yani inaweza kuibuka vurugu fulani siku hiyo. Sasa kwa hali ya usalama
Nani anayezua vurugu sasa? Kwani anayetoa kibali cha maandamano si ni polisi?
ni jeshi la polisi
Ehe, kama kinatolewa ndio.
kama kinatolewa.
Si wanaweza wakatenga, bwana mnataka kuandamana ndio.
Naam,
Andamaneni kupitia daraja la Salenda, mnapita kuanzia daraja la Salenda kwenda huko mbele.
ndio, na kunakuwa na escorting ya vyombo vya ulinzi na usalama.
Bwana sisi tunawalinda nyie, andamaneni ili msifanye vurugu, andamaneni.
Endeleeni. Oh, just simple.
Yaani mimi ningekuwa kama kiongozi wa polisi, yaani ningewatafutia sehemu ambayo wanaandamania hata porini. Jamani, mnataka kuandamana, nendeni pale Jangwani muandamane, mitaa pale Jangwani kuzunguka hapa kwenye magari hizi stendi za magari ya mwendokasi, andamaneni hapa.
Hapa.
Hapa hamna shida, nyie andamaneni.
Okay. Okay.
Unawatafutia mazingira ambao huwazuii kuandamana.
Lakini kuna maagizo kutoka juu, labda inaweza kuwa ni challenge pia kwa
Basi hayo maagizo kutoka juu ni ya watu wajinga ambao wana akili. Maana wajinga kama wana muda wa kuchezea, sina wewe unacheza nao.
Okay, unacheza nao.
Wewe unawakataza wa nini?
Okay.
Wewe waruhusu, ila watengenezee mazingira ambayo sehemu wanayoandamania labda wanakutana wao na miti.
Haitaathiri watu wengine na biashara za watu wengine.
Haitaathiri watu. Jamani mnataka kuandamana sawa. Sehemu ya maandamano tunawapa ni Kigamboni, eneo fulani.
Okay. Okay.
Andamaneni. Kwani shida iko wapi? Sasa watu wanacheza na akili yako na wewe cheza na akili yao. Shida ni kwamba mifumo ya nchi yetu ni ile ya forcing bado.
Yeah.
Kwamba kila mtu anataka aonekane mbabe, anataka aonekane kama anamsaidia mkuu wa nchi.
Okay, sawa.
Yaani mimi ningekuwa kiongozi wala nisingetumia akili sana kudili na watu wanataka kuandamana. Ningetumia tu akili ya kijinga kama yao, kwamba hawana kazi za kufanya, ndio ngoja tuwapeleke na sehemu ambayo hawatadhuru mtu mwingine.
Just simple. Ya kawaida kabisa.
Jamani, kibali cha kuandamana tunawapa, eneo tulilowachagulia ni huko Mabwepande.
Okay. Au wapi kule kuna sehemu fulani kule panaitwa si wapi.
Mnaruhusiwa kuandamana. Tunawapa Mabwepande muandamane, au tunawapa Mloganzila.
Okay.
Muandamane kule Mloganzila, muandamane kuanzia barabarani pale mpaka hospitali.
Naam.
Mkifika pale kutakuwa na matenti ya kuchangia damu.
Naam.
Tunawaruhusu, andamaneni.
Endeleeni na shughuli.
Sasa na pale Mloganzila wakiandamana ni eneo la jeshi, wanakutana na vibao, ruhusiwi kupiga kelele.
Naam. Ndio. Lakini siku ya maandamano nimesikia jeshi la wananchi na jeshi la polisi nadhani watakuwa wanafanya usafi maeneo ya jiji.
Hii picha unaisemeaje?
Hiyo ndo tunasema kwamba unatumia akili ya kijinga kudili na mjinga. Sijui umenipata vizuri.
Hiyo picha unaisemeaje?
Hiyo naweza nikasema ni psychological trick ambayo imetumika. Yes.
Psychological torturing.
Ehe, sasa na kwa nini wanatumia hivyo? Wanatumia hivyo kwa sababu Watanzania wengi ambao wanakuwa, yani wafuasi wengi wa vyama vya siasa ambao ni easy kuwa manipulate, ni waoga, wanaogopa polisi, wanaogopa na jeshi.
Naam.
Kwa hiyo wanajua kabisa hawa viongozi wao hawataogopa polisi, hawataogopa jeshi, maana wanajua sheria na mipaka ya hivi vyombo.
Naam, ila wananchi
Lakini hawa wanaoandamana kwa nchi yetu sisi, watu wengi wanaogopa polisi na wanaogopa jeshi. Kwa hiyo akisikia polisi watakuwa wanafanya usafi na jeshi watakuwa wanafanya usafi, waandamanaji wengi automatically watakimbia, wataogopa. Mimi nikutane na wanajeshi wanafanya usafi, hiyo biashara sifanyi.
Hiyo sifanyi.
Kwa hiyo wamefanikiwa, hiyo ni psychological trick ambayo imefanikiwa. Na viongozi nadhani wanajua kwamba watu wake ni waoga kwa vyombo vya usalama. Maana Watanzania wengi kwa mfumo wao makuzo walivyokuzwa, wengi wanaishi wana hatia tu kila wakati.
Wanajihisi kuna shida, kuna hatia ndani.
Kwa hiyo ni trick, lakini kimsingi nadhani ni mambo ya kijinga ambayo naona ni kama vile yani ni ujinga, hauna maana. Mimi sioni logic ya maandamano kwa sababu huyu mtu anayeitisha maandamano ni mtu amefanya vikao, nadhani mwaka jana tu alikuwa na vikao kadha wa kadha na rais, sijui vya maridhiano, sijui vya takataka gani.
Na rais. Anasema maridhiano alikuwa anadanganya toto kwa mujibu wake.
Anatudanganya sisi, ila yeye anajua walichozungumza. Maana mbona hakuwaambia watu walichozungumza kule ndani?
Hajasema, ila
Mbona kuwashirikisha ambao wanataka kuandamana?
ila amesema ni maridhiano.
Wameridhiana nini?
Alishia hapo.
Niwaulize labda wanachadema, maridhiano wameridhiana nini? Amewaambia walichoridhiana in public.
Kuna mambo kadhaa ambayo tunayaona kuna mabadiliko kama freedom ya kufanya mikutano ya kisiasa. Moja wapo ni hilo. Naam. Sijajua mengine yakoje.
Mimi nadhani ni propaganda za kisiasa, ni game ya kisiasa.
Hiyo ni game.
Kwa watu kama sisi tunaelewa what is going on. Ile ni game, watu wanajiandaa na uchaguzi na watu, kwa sababu vyama vya siasa ni kama duka, kwa hiyo ni semi entrepreneurship.
Hiyo ni game.
Kwa hiyo ni game, lazima uchangamishe biashara yako. Umeona, uzungumze ili upate watu wa kukuwekea, bwana wananyanyaswa, wanafanya nini, upewe fund. Ukimaliza kupewa fund unaendeleza maisha yako. Tunajua politics ni biashara, kama kuuza nguo Kariakoo, we know that.
Okay, this the business.
Lakini majority hawajui, wanajua politics ni reality, ni drama tu.
Ni drama kama
Hawa ni wachezeshaji. Wewe ambao unatazama sasa hivi, hawa viongozi wenu wa kisiasa wote ni wachezeshaji. Wao wa chama cha mapumbazi, chama cha sijui cha madoleo, sijui chama cha nini, wote ni wachezeshaji. Umeona bwana? Na vyote wanavyochezesha is not real. Kwa mtu mwenye upeo wa chini wa uelewa ndiye anaona hii kitu ni real. Wanaitisha maandamano, wanatetea nchi yetu. Urongo, hamna nchi wanatetea. These are just dramas.
Ni drama.
Tunajua wako level ya 4 katika ile mihimili ya walimwengu, wako level ya 4, kazi yao ni kuchezesha akili za watu.
Ya nne.
Kwamba bwana huko mbona pamepoa poa, mbona hamna amsha amsha? Hebu waamshe, hebu chezesheni jamani, mbona amsha pamepoa?
Tuchezeshe. Kama draft fulani hivi.
Kwa hiyo chama cha mapumbazi na chenyewe kinachezesha hivi, hawa wengine nao wanachezesha hivi, ili mradi watu wawe busy. Unajua kuwatawala watu wenye akili ndogo unatakiwa waweke busy, maana otherwise watakutana wafanye ngono au wafanye mambo ya kutisha. Kwa hiyo inabidi all the time wawe busy na mambo wanafuatilia, wachezeshwe.
Wawe busy, wachezeshe.
Na ndicho kitu kinafanyika. Watu wapewa kawaida waelewe, lakini that's a game behind. Lakini mimi binafsi sioni logic ya kuandamana.
Ya kuandamana.
Na kama wangekuwa na kitu serious, ningekuwa mimi labda ndo na deal na hiyo issue seriously. Kuna vitu hizi tu vya kufanya nchi hii. Kwani ukiwaambia watu wako kama ni wafuasi kweli kweli, kwani ukiwaambia waamue kufunga tu wasitumie vocha for 3 days or 5 weeks, serikali inapoteza mapato kiasi gani? Si mengi.
Mengi sana.
Waambie labda wasinunue vyakula, serikali zitapoteza kodi nyingi sana.
Nyingi sana.
Lakini je, watu wanaweza kufanya hayo? Maana yanagusa maisha yao direct.
Hawataweza pengine.
Umeona? Kwa hiyo njia rahisi ya kuwapumbaza watu wengi wasio na vitu vya kufanya ni kuwaambia kutakuwa na maandamano, tunatetea nchi yetu.
Nchi yetu.
Lakini swali, hao watu ambao wanaenda kwenye maandamano wajiulize, mbona wa viongozi wa kisiasa wakienda kwenye maridhiano, haya maridhiano mbona kwanza hayarushwi live, Alafu hatuambii anaenda kuridhiana nini, Na akitoka kule hatuambii wameridhiana nini.
Hayarushwi live. Nini?
Wamefikia wapo, wanasikia tu story story, wamelipwa pesa zao, wamefanya nini, lakini mbona in public usemi?
Wachokonozi.
These are games.
Na mtu fulani kalipwa pesa zake, mwanasiasa mmoja aliyekuwa uhamishoni kapokea pesa zake, imetokea hivyo, waliokuwa wamekimbia wamerudishwa nchini.
Yes. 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 Yeah.
Yeah, lakini hatuambiwi in detail kwamba
Hatusemi. Na kingine ambacho naona kipo ni kwa sababu watu hawajui maana ya politics. Hizi ni tricks. Sasa na kwenye politics mwenye nguvu sio anaitisha maandamano. Mwenye nguvu ni wanaoandamana. Kwa sababu watu wasipojitokeza kumuunga mkono, jamaa amefeli.
Ameshafeli.
Kwa hiyo anaweza akatumia tu kwa manipulate.
Kwa hiyo hana namna.
Ehe. Na kwenye siasa watu hawaelewi kwamba hawa viongozi wa siasa wanakuwa na power ya mdomo na maneno, kwa sababu wananchi wale wafuasi ndio wanawapa nguvu. Ni kama mashirika ya kidini, waumini wakiondoka hilo shirika limekufa.
Halina issue.
Yes. Kwa hiyo wenye power ni wananchi, kwa hiyo wenyewe ndio wana uwezo wa kudecide. Ila shida ni hivi kwamba nchi zetu za Kiafrika watu wengi hawaishi katikati ya vichwa vyao, wanaishi nje ya hisia zao na hofu zao.
Nje ya hisia.
Kwa hiyo wapo, najua wapo tayari ambao wamejiandaa kuandamana, na mimi siwazuii, lakini nasema ni moja ya vitu vya kijinga sana, kwa sababu unachezeshwa na mtu ambaye yuko kwenye kazi yake ya kumpatia kipato cha kila siku.
Lakini tutajuaje kama ni kazi yake au ni kweli anatetea maslahi ya wananchi?
Ndio hicho nimesema mimi,
Na wananchi wenyewe pia pengine wameshawishiwa kwamba na fact wameziona.
wamepumbazwa, si ndio tunasema manipulation. Sasa na jamaa ni mjanja sana, unajua Mbowe ni miongoni mwa manipulators wazuri.
Ni clever.
Akiongea akiwa na manipulate, kuna namna kama ana jam fulani, tunasema nchi yetu. Yeah, brother. Aisee, mnajua kucheza na akili za hawa mafala wa kibongo. Jamaa ndio maana utaona wabunge wote wa huku kwetu. Nasema jimbo langu sijui la nini, mheshimiwa spika. Acheni mambo yenu bwana.
Hizo ni tricky.
Hizo ni triki. Maana mtu mwingine akishasikia mtu anaongea kwa vibe vile, nasema nchi yangu, mtu mwingine yani anakuwa emotional. I say tuingie katikati tupigane tuue mtu. Ah, sorry nisije karibu gari. Kwa hiyo my brothers, I say mnajua kucheza na hawa watu. Mnajua kucheza na akili za watu wenye akili ndogo, lakini mimi msisitizo wangu unabaki pale pale kama raia huru wa ulimwengu huu, wa taifa hili, sio taifa hili, ulimwengu huu.
Naam, wa taifa hili. Ni ulimwengu.
Sioni kwanza qualities za leadership, sioni sababu za msingi za hayo maandamano, na sioni umuhimu wa watu kwenda kuandamana wakati wana mambo mengine ya kufanya.
Ya kufanya.
Maana hao viongozi wao wa kisiasa wote wako sahani moja, wanakula meza moja. Mimi nawaita a table for few, meza ya wachache.
Iwe CCM, iwe Chadema,
Iwe Chadema iwe nani, wote wanakula meza moja.
wanakula meza moja. Kwao wanajuana.
Yes, kwa hiyo ni game. Katika upeo wa juu wa uelewa, this is just a game. Watu mnachezewa. Jamaa, Dar es Salaam kuna joto. Du, twatuua. Kama hali ndio hii. Sasa tukiandamana siku itakuwaje? Si mtatuua?
Hapatoshi.
Umeona bwana? Kwa hiyo changamoto ambayo unaiona ni hiyo kwamba sioni reality.
Naam, naam.
Kwa wale watu wa kawaida jamani ambao mnatutazama, hizi siasa ni game kama movie unavyoangalia Prison Break, Fast and Furious.
Ni movies. Yeah.
Hizi ni games unavyoangalia Titanic, these are just games, sio reality.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa wito wangu msipoteze muda wenu kuendelea kupumbazwa na kuchezewa akili na wanasiasa ambao wanakula kwenye meza ya wachache. Fanyeni mambo mengine ya msingi. Kama mnataka kubadilisha nchi yenu, hamwezi kubadilisha kwa kuandamana. Unaweza kubadilisha.
Lakini bila shaka unaweza ukawa kiongozi siku moja, mvaa uhusika. Hautaitisha watu maandamano?
Mimi nikiwa kiongozi patachimbika. Mimi siitishi maandamano, mimi naitisha vita. Naandamana nini? Yeah. Mimi siitishi maandamano, mimi ni vita. Bwana anatuzingua tumfuate Dodoma bungeni, kinuke watu hawa hapa.
Hapo sasa.
Bwana anazingua tumfuate Ikulu, watu hawa hapa. Sasa msije mkasema huyo jamaa anataka kuanzisha vita. Lakini kama vitu huko serious navyo, unaitisha maandamano ya nini? Wewe mwenyewe kiongozi si uende face to face Jamani kuna moja mbili tatu kinaendelea, mimi najitoa mstari wa mbele naenda kwa ajili yenu.
Kwenye watu husika wale.
Hawawezi kwenda maana wanajua it's a game. Ni game wanacheza, a table for few.
Kwa huku wana kama danganya toto watu wawaitisha, lakini hamna uhalisia.
Hey, manipulators, maana sionekane una audience, alafu unamtisha yule ambaye ni mpinzani wako. Kwa mfano labda wakiitisha maandamano, wanataka labda wawatishe chama cha mapumbazi, samani cha Mapinduzi.
Wawatishe kwamba mnaona na sisi tuna audience na uchaguzi ndio unakuja, mmeona audience yetu eh? Mmeona audience
Kumbe CCM inatishwa pale.
Na wenyewe wanatishwa.
Okay.
Lakini Ni game, wanacheza game.
Kwa ni game.
Pengine labda wanaweza wakanunua vijana wengine wakashiriki hayo maandamano. Sawa. Kwa nchi za kidemo wanaita nini zenye katiba, maandamano ni kitu kizuri, lakini wale watu wanaoandamana ni watu wako desperate. Tumeona kilichotokea Kenya. Mzee mmoja tu mwenye maisha yake ya kutosha anaingiza barabarani wapumbavu wetu wanaandamania unga, afu yeye hayupo.
Hayupo, watu wanaumia.
Alafu kwa sisi Waafrika wajui maana ya kuandamana. Wenyewe badala ya kuandamana wanafanya riot.
Ile ni Ile ni riot.
wanafanya vurugu. Sasa ndio maana hata serikali nadhani imeamua kuwatisha kwamba bwana wanajeshi watafanya usafi, polisi watafanya usafi.
Okay.
Umeona? Sasa mtakutana huko wakati mnaandamana.
Mwingine wanafanya usafi,
wengine wanaandamana kwa sababu huku kwetu Afrika
wengine wanamiliki silaha, sasa nyinyi silaha.
Sasa huku kwetu Afrika maandamano ni riot, maana mtu mwingine anaona tuwakomeshe. Alafu anaposema tuwakomeshe, haharibu biashara za Chama cha Mapinduzi, wala za nini za serikali, anaharibu biashara za watu wengine.
ni raia, Sio watu wengine, wengine ndugu zake, jamaa zake.
Sasa unaingia na riot, unaharibu vitu vya watu, unarusha mawe, unachoma mamoto.
Ndio maana
kuandamana maana yake una march tu barabarani, unatembea na mabango yako Lakini sisi bado watu hawajui kuandamana.
na mabango basi.
Unajua kuandamana ni kufanya vurugu. Ndio maana nikasema ningekuwa mimi naitisha hayo maandamano, ni heri uitishe vita basi.
Okay, ieleweke, sio maandamano.
Ieleweke kwamba bwana sisi hii hatutaki, kimenuka kimenuka, njooni huku tuuane. Basi.
Lakini sio maandamano.
Sio maandamano, unaitisha maandamano.
Kwa Afrika maandamano hawajui. Ndio maana vyombo vya dola vinajaribu
ndio maana vyombo vya dola hivyo vinaitwa vya dola, vina sijui ni dola gani. Hivyo vyombo vinatumia nguvu nyingi kwa sababu na vyenyewe havijui maana ya maandamano. Vinatafsiri maandamano kama riot.
Riot, okay.
Kwa hivyo ukisikia watu wanaandamana vinajiandaa kuwakabili na sio kuwalinda.
Okay.
Umeona, unajua yani nchi hizi zetu bwana, yani kuna watu wana upeo mdogo, ni watu wazima wamevaa suruali na mikanda, lakini bado upeo wao ni mdogo. Kwa hivyo vyombo nao vina translate maandamano kama, maana tumeshuhudia kwenye chaguzi kadhaa nchi hii, watu wamepigwa mabomu nini hivyo. Bado na wenyewe wanatafsiri maandamano kama riot kwa sababu pengine kwenye somo la uraia huko shuleni watu hawakulishwa kwamba maandamano ni matembezi ya amani.
Ya amani.
Yani nyie tu mnaamua mnatembea barabarani na mabango yenu.
Yani maana yake taarifa ziwafikie wahusika.
Yes, mkifocus kwenye ajenda mlionayo.
Okay. Sio kupiga mawe, sio kurusha jiwe, sio kupiga mtu.
Yes.
Sio kuharibu biashara ya mtu.
Yes. Na kama maandamano sijajua yanafanyika nchi nzima, yanafanyika wapi?
Ni pale pale Dar es Salaam, ni hapa hapa Dar es Salaam.
Sasa Dar es Salaam na makao makuu ya nchi ni Dodoma. Kwa nini wasiende kuandamana Dodoma?
Nadhani mji ambao una watu wengi na
Ina maana Dodoma hamna wafuasi wanaoweza kwenda. Sasa kama unajua, najiuliza kama chama cha siasa, wewe ni chama cha siasa, huwezi kuitisha wafuasi wako wakaenda mkoa wowote kuandamana. Unadhani una chama cha siasa?
Nadhani hapo naona wameamua kuchagua kwa sababu zao.
So wamechagua Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mafala wengi hawana vitu vya kufanya. Wengi hawana kazi za kufanya, hususan vijana. Kwa hiyo wanajua watawatoa kwenye mageto waje waandamane. Wakiwapa vipombe pombe vile vya makopo wanaweza wakaandamana, lakini kama wangekuwa na issue serious wangeita wafuasi wao nchi nzima, wakatinga pale Dodoma ndio mji mkuu. Hayo mambo wanaozungumza yanahusiana na bunge, pale ndio bungeni. Spika wa bunge yule mama ndio yuko pale. Waende waandamane pale Dodoma, waende paka bungeni au waende paka Ikulu.
Naam, naam.
Ingekuwa jambo zuri waandamane sehemu husika. Maana Dar es Salaam ni mji wa kibiashara. Sasa Tena unaanza kuvuruga biashara za watu, unataka kuandamana.
Of course. Kwa maana hiyo maandamano watu tunahisi ni riot na iko hivyo, of course.
Waafrika wengi wa Tanzania, Waafrika wengi nadhani wanahisi, wanaelewa hivyo maandamano ni riot, mavurugu.
Kumbe sio kweli.
Ni matembezi ya amani mkiportray ile agenda mliyoko nayo.
Agenda husika.
Yes, nakumbuka mimi wakati nasoma high school niliwahi kuitisha mgomo wa kama miezi 3. Lakini baadhi ya watu kwenye ule mgomo walijua mgomo ni riot, tunafanya vurugu. Mgomo ni maana yake tunashinikiza kile ambacho tunataka kiweze kutokea.
Hiki na agenda yetu ni hii.
Sasa wale watu walikuwa wanataka kufanya riot, nikiwakataza kufanya riot wanaona mimi nishanunuliwa. Umeona, kwa sababu hawaelewi hivi vitu. Umeona, watu wengi wanajua unaposhinikiza mambo unatakiwa ufanye vurugu. Si kweli. Unaweza ukashinikiza mambo hata kwa kimya kimya tu, mkanyamaza tu kimya na mkaa mmeshinikiza. Kama nilivyosema, labda unaweza mkaacha kutumia mavocha kununua vyakula na vitu vingine. Yes, kwa hiyo watatumia mji wa Dar es Salaam maana wameangalia Kwamba Dar es Salaam kuna watu wengi hawana shughuli za kufanya.
Wingi wa watu na nini.
Kwa hiyo tunaweza tukawapata, tukipata watu kama 300 hivi, 400, vijana vijana wakiitwa, wakipumbazwa, na vijana wengi ni mafala, ni rahisi kuwa manipulate, hasa kwa kuongea, kwa kuwa nani, kwa hivyo. Kwa hiyo Dar es Salaam ni one of the place ambayo ni rahisi kupata wajinga washiriki mambo ya kijinga.
Ni rahisi. Ni rahisi.
Yes. Na miji mingine nayo ilikuwa hivyo. Sijui kama kwa Arusha sasa hivi wakienda wanaweza kupata.
Kwa Arusha wanaweza, lakini hailingani na Dar es Salaam.
Hailingani na Dar es Salaam.
Naam.
Nadhani wapumbavu wamepungua kwenye baadhi ya miji. Yes.
Asa basi ni vizuri. Take yako ya mwisho ni nini kwenye issue ya maandamano ili tufunge kipindi chetu?
Take yangu ya mwisho na ya msingi haiwahusu wanasiasa. Inawahusu wana wa nchi. Wajue kwamba wanasiasa wako kwenye game zao, wanacheza game zao.
Raia.
Kwa hiyo wanapowaitisha baadhi ya mambo inatakiwa kutumia upeo wa juu sana wa uelewa kwamba ni kweli hao jamaa wana ajenda ya watu wote au wana ajenda yao binafsi.
Akili.
Sababu hao jamaa wanaoitisha maandamano ndio walituambia wanataka tuingie kwenye katiba mpya. Lakini hao jamaa nikikumbuka mimi mchakato wa katiba, hao jamaa ndio walianza kukimbia tena kwenye ule mchakato. Sasa haya mwisho tutaenda hivi hadi lini? Kwa hiyo wananchi wa kawaida nadhani wanatakiwa kujifunza kuelewa kwamba politics ni game.
Ni game.
Kama unavyoangalia AFCON sasa hivi, kama unavyoenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, mtu anakula tano na kadhalika. Ndivyo ilivyo game ya kisiasa. Kwa hiyo sio reality. Vijana wengi wanachukulia ni reality. Chama cha nani cha Mapinduzi sijui na nini na nini, chama cha maendeleo sijui na nini na nini kinatetea nchi yetu. Uongo.
Unajitetea mwenyewe.
Unajitetea mwenyewe. Kama haujui hatima ya maisha yako, hakuna mwanachama wa chama chochote atakuja kuileta.
Imeisha.
Imeisha hivyo.
Wachokonozi.